Watu wanazungumza huko bwana, bwana bwana bwana, wewe 20 pa bwana amefulia 20 pa kaishiwa. Leo nikasema ngoja nije nyumbani kabisa tuzungumze. Ni kweli kwamba 20% amefulia kama tunavyoona mtandaoni, mambo yanazidi kuwa mengi ama imekaaje? Nimekuja kwako nipate ufafanuzi. Ni kweli kwamba 20 pa umefulia eh?
Kwani mimi na maisha mazuri brother? Wewe unahisi mimi na maisha mazuri? Mpaka niseme mbele za watu mimi na maisha mazuri. Kwani sihitaji kusaidiwa?
Ulishawahi kujutia ustaa?
Sina sababu ya kujutia nilivyo. Yaani sijawahi kujuta nilivyo. Siku zote naamini mimi ni mtu. Siku zote naamini mimi ni muhimu. Hata nisipokuwa muhimu kwa mwingine. Mtu anakaa nyuma ya gari ya mtu anapiga picha. Mtu anavaa mavazi ya kuvalishwa anajiposti. Yaani ueleweki hata msimamo wako umekaa wapi. Lakini hamna wanamuziki wenye maisha mazuri.
Hawapo kabisa.
Yaani maisha yao yote yamepangwa. Yaani wanapangiwa cha kuishi, wanapangiwa jinsi ya kufanya.
Ushirikiano na wasanii wenzako ukoje mpaka sasa hivi?
Sina tatizo nao. Sina tatizo nao kabisa. Hamna hata mmoja ananiletea dharau hata siku moja. Japokuwa wanatamani kufanya hivyo.
Unafuatilia PTV Tanzania.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo nimeamua nimtafute mkongwe wa mziki wa Bongo Flava Tanzania 20%. Kuna mambo mengi ambayo atazungumza kwa mara ya kwanza kabisa kwenye PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa. Kumekuwepo na maneno mengi kweli kweli kwamba 20% bwana amefulia. Nikaona hapana, we lazima nifuatilie mpaka mjengoni kwake nijue kweli 20% amefulia kama tunavyoona mtandaoni ama imekaaje hii. Na yeye atazungumza mambo mengi kweli kweli, ameonaje na amepokeaje na nini maoni yake. Je, amefulia kama inavyosemekana mtandaoni ama imekaaje? Kwa hiyo mtazamaji, ungana nasi kama PTV Tanzania ukamsikilize na ukamuone 20% mambo ambayo atazungumza kuhusu mziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini pia mambo kuhusu maisha yake kiujumla. Kwa hiyo twenzetu hapo, lakini pia hapo chini kuna maandishi mekundu, unaweza kubonyeza subscribe ili mambo yaweze kwenda sawa. Lakini pia utuambie hapo chini unapenda ngoma gani ya 20% ambayo ukisikiliza ngoma hiyo basi unakumbuka mbali kweli kweli. Twenzetu hapo ndani ya PTV Tanzania na 20%. Chunga tamaa mbaya.
Wakati mwingine maana usisimame na watu wenye shida na wakati huna shida yoyote.
Eh?
Usisimame na watu wenye shida ikiwa huna shida yoyote.
Unamaanisha nini?
Ndio hivyo, usikae na watu wanaopiga kelele wakati wewe unatakiwa ukae kimya. Yeah.
Ngoma zako zilikuwa ni ngoma ambazo hazina ukakasi.
Yeah.
Sasa hivi mziki ni majungu, mziki ni vijembe, mziki ni matusi. Unadhani unajifunza nini unapoona vijana sasa hivi wanaimba nyimbo zenye ukakasi, matusi ndani yake?
Mimi niseme tu kwamba siku moja nitakuwa katika kitengo cha kufunga watu, sio kufungia kazi zao, kufunga watu wanaoimba matusi. Nitakuwa kwenye kitengo hicho siku moja. Yep.
Juzi bwana, nimepita mtandaoni nikaona mambo ni moto kweli kweli. Watu wanazungumza huko bwana, bwana bwana bwana, wewe 20 pa bwana amefulia, 20 pa kaishiwa. Leo nikasema ngoja nije nyumbani kabisa tuzungumze. Ni kweli kwamba 20% amefulia kama tunavyoona mtandaoni, mambo yanazidi kuwa mengi ama imekaaje? Nimekuja kwako nipate ufafanuzi. Ni kweli kwamba 20 pa umefulia eh?
Namba yangu ni 0614 12 10 81. Jina langu Abasi. Hilo ndo jibu la swali lako. Yeah.
Jibu.
Hilo ndo jibu la swali lako. Jina litatoka Abasi.
Muamala.
Yani hilo sio swali, hilo ni jibu kabisa. Yaani huyu alosema kwanza macho anayo. Yaani anajua kuangalia sana yani. Kwanza pengine yuko mbali kabisa lakini kaona da pale kuna kijana anapata tabu. Anataka kunisaidia, si ndio? 0614 12 10 81.
Jambo lingine tunajadili.
Jamani, muamala huko usome.
Bwana, mimi tu basi.
Au si? Kwa hiyo mtu akituma pesa jina linatokea Abasi.
Yaani basi imeisha yani. Yeah. Ukiona mtu anaongea kuna jambo linawezekana likawa ni kweli au sio kweli. Ila nimekwambia jibu la swali lako ni zile namba. Yeah. Na ukienda kufanya kipindi chako hizo namba zipite hapo chini.
Jina litasoma pale Abasi.
Pale pale. Alafu nitakupigia simu siku moja, nitakwambia kweli wale watu waliona na kweli tuko hivi leo. Yep.
Labda nikiweka namba yako pale chini niandike kwa msaada, tuma na
Wewe jibu la swali lako ni namba yangu ya simu. Kwani mimi na maisha mazuri brother? Wewe unahisi mimi na maisha mazuri? Mpaka niseme mbele za watu mimi na maisha mazuri. Kwani sihitaji kusaidiwa? Kwa hiyo mimi naona kama vile ni sababu ya kusaidiwa. Hiyo ni sababu ya kusaidiwa. Hamna kitu kinachokuja kwa sababu mbovu mbovu tu. Kuna vitu vingine vinakuja vibovu lakini ni vizima tena safi kabisa. Lakini vinatoka kwenye udongo. Udongo mweusi sometimes unatoa ruby. Unaelewa? Yeah.
ni mafumbo hayo, sijaelewa.
Udongo mweusi ukiuchimba wakati huo sometimes unatafuta tu kujenga choo au unatafuta tu kuweka shimo ya takataka, lakini unaweza ukapata ruby. Yeah.
Ushirikiano na wasanii wenzako ukoje mpaka sasa hivi?
Sina tatizo nao. Sina tatizo nao kabisa. Hamna hata mmoja ananiletea dharau hata siku moja. Japokuwa wanatamani kufanya hivyo, lakini sio kwangu mimi. Siwezi kumuongelea mtu yote vibaya. Yep.
Ni kweli kwamba sasa hivi mziki wa Bongo Flava Tanzania umebebwa na wasanii wa sasa, wa zamani, kwamba wasanii wa zamani wameshindwa kuendeleza mziki?
Kwenye timu kuna watu wangapi? Timu ya mpira wanaocheza pale uwanjani wanakuwa watu wangapi? Watu 22. Wanaoshindaga pale ni watu 22.
Hapana.
Lakini wale watu wengine hawana msaada.
Msaada upo.
Basi tunaongea vitu kwa akili basi. Yep.
Kuna ile kwa
Hakuna mtu anayeweza kuubeba mziki wa Bongo Flava. Hakuna mtu anaweza kuubeba peke yake. Hamna mtu huyo. Ukiona kuna mtu mbele basi kuna mtu nyuma. Yep.
labda nyuma ni nani huyo?
Wote wale wanaweza wakacheza beki. Hata mfungaji sometimes kocha anakuambia kacheza pale. Kwani unafikiri Diarra ni golikipa? Hamna, Diarra ni kiungo. Sisemi kwa sababu mimi Simba.
Atakuwaje kiungo na anakaa gorini?
Kiungo ila tu kudaka anajua. Na ndio maana mipira mingi anayocheza ni ya miguu. Na sometimes yeye ndo anaanzisha mashambulizi. Sijui unanielewa.
Ulishawahi kujutia ustar?
Sina sababu ya kujutia nilivyo. Yaani sijawahi kujuta nilivyo. Siku zote naamini mimi ni mtu. Siku zote naamini mimi ni muhimu. Hata nisipokuwa muhimu kwa mwingine.
Kwamba najuta sana kuitwa star 20 pa.
No, we, kwa nini siitwe star na wakati Mungu ameniumba nikiwa star? Niwaibie tu siri wanaume wenzangu. Mpende sana mtoto anayependwa na mke wako.
Eh?
Mpende sana mtoto anayependwa na mke wako. Kuna kitu anataka kukuzunguka. Kwa sababu wakati wote akiwa anazaa, anajua moja kwa moja leo nazaa kitu gani. Kwa hiyo mwenzako wewe, niache na mwanangu, sijui nini, wewe huyu unavimba kichwa, ishi maisha yako. Unamwacha anateseka, kumbe unamwacha star Cristiano Ronaldo, unamwacha Lionel Messi pale, unamwacha 20% pale, unamwacha Juma Nature pale. Kwa hiyo mimi sijuti kuwa star yani. Sijuti hata siku moja kwa sababu nimezaliwa kuwa star. Na alafu mimi ninazo comeback hata 9, sio moja tu. Wanasemaga never come twice. Mimi ninazo hata 9 yani.
Zote zimejipanga pale.
Yaani si wanasemaga never come twice. Mimi ninazo hata 9. Kwa sababu mimi najijua mwenyewe yani. Najijua mwenyewe. Mimi najiamini mwenyewe kwa sababu najijua mwenyewe. Yeah. Mimi nishaingia kwenye mioyo ya watu, huwezi kunitoa.
Watu washakumeza 20 pa.
Mimi huwezi kunitoa kwenye mioyo ya watu. Mimi mwenyewe tu ndo huwaga sitakaga hayo mambo mengi, lakini huwezi kunitoa kwenye mioyo ya watu.
Wengi wanapenda sana yani wanapenda sana misifa sijui nini na nini, kujiona mimi ndo 20%, mimi ndo nani. Kwa nini hauna maisha yale ya kujigamba?
Ngoja nikwambie jambo moja hapo. Unajua mimi naweza kuandikwa vyovyote vile. Watu wanaweza wakasema 20% teja, kwa sababu mimi nakaa na mateja sana. Sijui unajua yani.
Mnakaa nao.
Nakaa nao sana. Watu wanaweza wakasema 20% ni mvuta bangi.
Anavuta huyo.
Hata kama mtu anayevuta bangi hawezi kuigeuza chakula. Sijui unaelewa. Chakula kina nafasi yake, maji yana nafasi yake, maziwa yana nafasi yake. Sijui unaelewa. Hata ukisikia mtu mlevi hali pombe. Sijui unaelewa.
Anakunywa.
Sometimes tunakaa na watu wote hao nilokutajia hapo. Sijui unaelewa. Ila kinachowachanganya hao vijana unaowazungumzia wewe ni kwa sababu wao kwanza wana maisha mengi ya kuact. Yaani wanajikimbia wenyewe, yani wanakimbia vivuli vyao. Mtu anakaa nyuma ya gari ya mtu anapiga picha, mtu anavaa mavazi ya kuvalishwa anajiposti. Yaani ueleweki hata msimamo wako umekaa wapi.
Nimetoboa mimi.
Leo hii mimi naweza nikaandikwa hivyo, ni mwanamuziki mwenye life gumu. Ni kweli naweza kuishi na watu wenye life gumu sana, na ndio na watu ninaoishi nao mimi, na mimi mwenyewe ninafanana nao ya. Sijui unanielewa. Lakini wao wanachotaka ni kuact maisha, kujifanya na maisha mazuri, lakini hamna wanamuziki wenye maisha mazuri.
Yaani hawapo kabisa.
Yaani maisha hayo yote yamepangwa, yaani wanapangiwa cha kuishi, wanapangiwa jinsi ya kufanya. Ushaelewa?
Kwamba jifanye una ndinga kali.
Sasa kuact utaact nini? Sisi tunataka kuimba hadi tumekaa hivi, yani tumezeeka, tumekaa hivi, tunaletewa maiki, tunawapa watu vitu vile vile vinavyotakiwa. Yep.
Kwa hiyo watu sasa hivi wameamua tu kuigiza tu bwana, mimi mradi naona.
Wanaigiza tu. Wanaigiza igiza.
Hii yote inatokana na nini? Mtu
Toka lini chawa akawa anaongea kuliko bosi? Toka lini chawa akaongea sana kuliko bosi? Sasa wewe unaponaje?
Azito.
Chawa anamtukana mtu, chawa anamchamba mtu, chawa anamkashifu mtu. Namba yangu nimemtajia chawa. Anitumie hela kesho. Yep.
20 pa huna hata chawa.
Nimtoe wapi? Mimi chawa.
20% ana msemaji.
Mimi sina chawa. Kwa sababu mwenyewe chawa tu. Jana nimekutana na mtu mmoja hivi sehemu fulani. Mimi nimeenda kumsalimia, hajanijua mpaka anaondoka, hajanijua.
We.
Na wakati yeye ni chawa, eti mimi anaonisemaga hanijui.
Kuwa na chawa kunasaidia nini?
Inasaidia kwenye mambo yao labda.
Akupushi.
Sijui maana mimi sina.
Okay, hauna msemaji.
Wewe ndio utanisemea. Wewe ndio utanisemea.
Niwe mpambe wa 20 pa.
Kabisa, karibu sana.
Mabauza nini?
Sitaki. Bouncer ni tabia yako. Bouncer wa kwanza ni tabia yako. Ila kinapofika kipindi unatakiwa kuwa na walinzi, sio mabouncer. Ila unatakiwa kuwa na walinzi, sio mabouncer. Maana mabouncer ni watu tu. Sometimes wanakunywa hata valu. Si unajua? Wanaweza wakaja kumuua mtu kwa sababu yako wewe.
Muda mwingi
Walinzi ambao wana mafunzo. Yeah. Ikifika wakati unakuwa na kamsafara, unapewa watu wakulinde. Yeah.
Kuwa na mabouncer ni sifa ama ni nini kile?
Ile mimi najua tu kwamba ndio hivyo. Yaani ni hiyo, yani unajua zile kushtua watu na kufanya waelewe, unajua ile kaja na watu, unajua zile ana jitu moja hivi.
Sijawahi kukuona 20% ukiwa na bouncer. Nini kinakwamisha?
Mimi sitaki hivyo. Mimi ninachotaka walinzi, sitaki mabouncer nimekuambia. Mimi nataka walinzi. Hata wale nisiofuatana nao tu. Yaani kuna wale ambao wanakaa pembeni wasema yule asiguswe. Yeah.
Kweli ugusu.
Hicho ndo ninachotaka mimi. Na wengi nao japokuwa hawana mafunzo. Hiyo. Ila nataka wenye mafunzo.
Okay.
Yeah. Ikifika wakati, lakini ukifika wakati hicho kitu kipo automatically. Yep.
Unafuatilia PTV Tanzania